إخوة الأعزاء، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أخوة الأعزاء، قد دخل علينا شهر رمضان، شهر عظيم، شهر مبارك، شهر المواساة، شهر الخير. Uislamu umeshatuandamia mwezi wa Ramadhan, tuko katika ibada tukufu ya Ramadhan. Ramadhani ni mwezi wa baraka, mwezi wa kusaidiana, mwezi wa kheri. Mambo yake ni mengi sana. Ni mwezi ndani yemo unapatikana usiku uliokuwa bora kuliko usiku mmoja, ni bora kuliko ibada ya miezi 1000. Hayo yamethibitishwa na Qur'an. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko ibada ya miezi mingine isiyokuwa Ramadhani ya miezi 1000. Leo Waislamu, mafunzo yetu ni mafupi, huwa kama tulivyokuelezeni. Leo tutazungumzia, tusome aya mbili za Ramadhani, tuoneshe vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotulazimisha ibada hii nzito, pamoja na hivyo akatupunguzia vile vile uzito mara tano, akatufanyia takhfifati tano. Takhfif maana yake kupunguza uzito, kuturahisishia. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allahu akbar. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam.
Wito hapa ndugu Waislamu unawalenga waumini. Hii ibada mtu asiyokuwa mwaminifu hawezi ibada ya funga. Hii ibada Mungu hakuwaita Waislamu. Waislamu wamegawanyika sehemu. Kuna Waislamu wauminu na wengine sio wauminu. Kila Muislamu sio mwaminifu, lakini kila mwaminifu ni Muislamu. Uislamu ni daraja ya kwanza, alafu imani daraja ya pili. Wako Waislamu wameishia kwenye Uislamu tu, na wako Waislamu wametoka kwenye Uislamu wakapanda mpaka kunako imani. Hawa ndio Mungu amewalenga, wana sifa maalumu Mungu amezitaja ndani ya Qur'an, na hawa ndio amewaagiza watekeleze ibada hii ya funga. Enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, ay furidha alaikumus siyam, mmeandikiwa funga, maana yake mmefaradhishiwa ibada ya funga. Ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Ibada ya funga ni moja katika nguzo tano za Uislamu, ni faradhi. Man ankarahu, ataipinga nguzo hii, fahuwa kafirun halalu damu, akikanusha nguzo akiipinga ni kafiri, ni halali kumwagwa damu yake. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kufunga watu wa kabla yenu. Ruya fil athar wa nuqila fi umami almutaqaddima anna Allah subhanahu wa ta'ala qad farada alayhim ibadata siyam. Imenukuliwa katika vitabu vilivyotangulia kwamba nyuma za kabla yetu Allah subhanahu wa ta'ala na wao aliwafaridhishia kufunga, na ikaja tathbiti ndani ya Qur'ani kama walivyofaradhishia kufunga watu wa kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili mwe wacha Mungu, mpate ucha Mungu. Hii ndio tafsiri nzuri ya aya. Wale baadhi wanaviona fasiri kwamba huenda wanakosea tafsiri. Lianna la'alla idha sadara min khaliq la yufidu ataraddud, innama yufidu atalil. Ila alla ikitoka kwa binadamu inaonesha au mtu kitu kingine huenda, lakini ikitoka kwa Mwenyezi Mungu inafidisha sababu na ila, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sio huenda mtakuwa wacha Mungu. Aa, Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma kana wama yakun wama sayakun wama lam yakun law kana kaifa kan. Mwenyezi Mungu anajua yaliyokuwa, anajua yenye yako sasa, anajua yenye atayekuja, na anayajua yale hayakuwa, kama yangekuwa yangekuwaje. Kwa hivyo hakuna hali ya kutarajia kwa Mwenyezi Mungu kwamba huenda, la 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 la. Inna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu ujuzi. Hakuna hali inemfichama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ili mpate kuwa wacha Mungu. Tunaeleza Waislamu katika hii aya moja pako takhfif tatu. Fi takhfifu bin nida wa takhfifu bitashbih wa tahfif bibayani alghaya. Takhfifu ya kwanza, Mungu ametupunguzia uzito wakati wa kutuita kabla ya kutufaradhishia. Kabla ya kutufaradhishia ibada nzito hii, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini. Anatuita kwa daraja ya imani, shekhe. Au walioamini ni watu gani? Someni Qur'ani, wana sifa zao adid. Sio kila Muislamu ni mwaminifu. Tunaeleza kwa uchache kwa sababu darasa ni fupi, nilivyokuelezeni. Tunaeleza kwa ufupi baadhi ya sifa za walioamini. Walioamini wakina nani? Man humul mu'minun, ma awsafil mu'minin, sifa zao ni zipi walioamini? Tekelezeni. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waaminifu ni wale Mwenyezi Mungu akitaja roho zao zinaokopa. Allahu Akbar. Akitajwa Mungu roho zinaokopa, wanapata woga kwa kutajwa Mola wao aliyewaumba. Na wakisomea maneno ya Mungu kwenye mauiza, imani yao inaongezeka, na kwa Mola wao ndio wanamtegemea na wanatekeleza kusimamisha swala kwa wakati wake na shuruti zake na nguzo zake. Na miongoni mwa vile Mwenyezi Mungu alivyowaruzuku wanavitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Shahrul Muwasat nimekuelezeni, huu ni mwezi wa kusaidiana ndugu zangu Waislamu. Tena kusaidiana sio kama vile wanafanya matajiri wengi. Mtu asikiagi darasa hata kutoa, hajui atatoa kitu gani au atoe wakati gani au atatoa kwa njia gani. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an kuhusu kutoa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, mwanzo tu wa Qur'an surati al-Baqara, miongoni mwa vile Allah alivyowaruzuku vitoa, tekelezeni Waislamu. Man jaa bil hasanat falahu ashru amthaliha, atetenda jema moja ana 10 mfano wake, mpaka kuzidisha mpaka 700 na zaidi ya 700. Ila funga tu, funga ndio hakuna mwenye kujua idadi ya malipo anayapata mwenye kufunga ila Allah, kama tutavyoeleza katika madarasa yetu ya kufata insha Allah. Ramadhani ni madarasa manne tu, na mafunzo ya Ramadhani ni mapana, tena ni ya muda mfupi ili tusipate uvivu. Aya ikafasiri katika surati al-Baqara, kila mara nisha kuanzieni tafsiri Qur'an bil Qur'an. Hii ni tafsiri mu'tamad, inategemewa sana. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya 261 katika surati al-Baqara ya kufasiri aya hii katika surati al-An'am. Anasema katika surati al-Baqara, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Hakika watoao mfano wale ni kutoa mali zao katika sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, ni mfano wa mtu aliyechukua punje moja akaipanda katika ardhi, ikaota mmea, mmea ukatoa mashuke 7, kila shuke moja likatoa punje 700, yani kila punje moja mia miatu, punje 100, mashuke 7, 100 mara 7.
Sasa hapa penyewe ulipokuja hapo kuna jamaa tablighi alikuwa anatoa sasa
Na
tunaruhusiwa kuja hivi kuondoka mkono wao
kuondoka mkono
na
mimi au wewe?
sisi wote, kwa sababu hata mimi kufikisha sisi wote tunamweka kama jamaa kufikisha
Naam. Wakati tunaona wakati wa shari, kuna mambo ambayo sisi tunawajibika na kwa kuzuia maslahi ya dini. Mimi sina mamlaka katika huyu msikiti na Iko baadhi ya misikiti waliweka sheria zao, si hatuwezi. Tumekatazwa baadhi ya mambo katika sheria tunaheshimu. Ama kule kutreze msikiti wa 13 hawezi kuja jamaa tabligha ingia atoe mawaidha. Hii ndio hakika, sababu kule nina uwezo wa kusema, hapa niko sina uwezo wa kusema. Wallahu a'lam. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'arana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina, wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.